Wema Sepetu ameamua kutoa ya moyoni, ameona aweke kila kitu wazi kwa sababu ni vitu ambavyo vinamuumiza. Huenda alikuwa anasubiri tu msiba uishe basi ndo aweze kuzungumza ama kufanya chochote kile, kwa sababu alikuwa katika hali ya maumivu ambapo watu wengi sana hawakuwa wakielewa, na badala yake wakambeza, kumkejeli, kumkebehi, kumdhihaki na vitu vingine kama hivyo. Na hili si jambo lingine, hii ni mara baada ya Wema Sepetu kuondokewa na kipenzi chake, mtoto wake, rafiki yake wa kike kabisa aliyemnunua kwa mapenzi yake ili aweze kuishi naye pale nyumbani akimliwaza na kuchukua nafasi kama ya rafiki, kama mwanafamilia na kama mtoto wake. Wengi tulikuwa tunachukulia kama ni mtoto wake, na ndio maana kuna wengine wamemwambia Wema Sepetu unakufuru, na ndio maana Mungu ameamua kumchukua huyo ili akupe mtoto halisi. Kipindi kile toka namwambia Wema Sepetu, si bora hata ungeenda kumwadapti mtoto ukampa hayo mahitaji ya kumpeleka saluni huko na kumfanyia vitu vingi sana expensive kuliko kumfanyia mbwa. Lakini Wema Sepetu aliyechagua maisha hayo akiamini kwamba bora ataishi na mbwa na kumjali na kumkea na kuonyesha upendo kuliko kuishi tu na mtu mwingine ama kwenda kuchukua mtoto huko. Sasa bana, mbwa wake huyo amekufa. Ni kama wiki, ni takriban wiki sasa tangu Wema Sepetu atuambie kwamba mbwa wake amekufa, na kuna msiba ulikuwa pale nyumbani, kulikuwa na kitabu cha maombolezo chenye picha ya huyo Vanilla Manunu wake, lakini pia Whozu akatupa nyepesi nyepesi kwamba mbwa huyo alifariki akiwa kwenye operation. Watu wakasema alikuwa na depression, pengine Whozu amezidisha mapenzi kwa Wema, kwa hiyo mbwa akawa anaona wivu na kadhalika. Lakini Wema Sepetu the way alivyokuwa na posti Snapchat yake nini kuelezea msiba wa mbwa wake, kuna posti fulani alikuwa analia kabisa Wema, yani kwamba machozi kabisa, mbwa wake ameondoka. Najua ameishi naye kwa miaka 6, ni 6 au 9. Yes, ameishi naye kwa muda mrefu, yani miaka 6. Nasema nilifikiri unaweza tukaweza tukakata miaka 10. Miaka 6 ni ya mtoto ambaye anaanza kabisa shule na anajitambua kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona Wema Sepetu ni jinsi gani alivyoumia, lakini kuna watu wengine huku walikuja wakamkejeli, wengine wakasema msituchangishe rambirambi, lakini Steve Nyerere, kiongozi wa wasanii ama waigizaji, naye pia alikuja na kusema kwa masikitiko makubwa, nimepokea kifo cha mbwa wake, sijui nini, taarifa tutatangaziana. Na watu wengi sana waliona kitu cha ajabu mara baada ya Wema Sepetu kuweka msiba pale nyumbani na marafiki zake, ndugu zake kwenda kumpa pole, yani wale wa karibu akiwemo Shamsa Ford, Leona Petit na watu wengine wengine ambao walienda pale kumfariji Wema Sepetu. Sasa Wema mara baada ya kuona hayo yote, yeye kashamzika mwanae, akaja kwenye mitandao ya kijamii ama akaja kwenye Instagram page yake siku za hivi karibuni mara baada ya msiba kupita, akashare posti fulani hivi ambayo inaonyesha maisha aliyokuwa anaishi na mbwa wake. Mbwa wake alishaanza kujua Kiswahili na Kiingereza, yani alikuwa anaelewana kabisa, akimwambia Manunu come, Manunu acha, Manunu twende, alikuwa anaelewa, alikuwa anavalisha nguo, alikuwa anafanya nini kila kitu, unaona. Kwa hiyo Wema Sepetu alikasirishwa na hayo, akaamua kuzungumza. Akaandika, if you are not a pet owner or pet lover, this post is not for you. Yani kwamba kama wewe sio mmiliki wa mbwa ama sio mpenzi wa mbwa, basi hii posti haikuhusu. Unaona, alianza hivyo, then akaandika, I don't need negativity at this point kabisa, maana kuna watu wengi yani kuna wengi wenu mnafanya kama comedy which is not fun at all. Manunu alikuwa sio tu mbwa kwangu, alikuwa familia. She was part of my life. My heart is in pain. Nilimzoea sana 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 and she is irreplaceable. Yani alikuwa kiumbe mzuri mwenye upendo na kila mtu, msikivu. She was a protector. Nilikuwa nina guardian angel wangu, my own personal bodyguard. I will sure miss my baby girl. The loneliness I feel inside is inexplainable, yani kwamba hakizielezeki, unaona. But everything happened for a reason. So tunapaswa kushukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa waliopata nafasi ya kumuona Manunu wanafahamu Manunu alikuwa ni kiumbe wa aina gani. Kumpata kama Manunu will not be easy. Nimekubaliana na hali na nitazoea with time, when with time. Asanteni wote mlionipa pole za dhati na hata wale walionikebehi na kunibeza. We live different lives. Sio lazima wote tufanane, either kitabia, kimaisha au kiimani. Rest is my sweet baby girl. I will sure miss you deeply. Our memories is what I carry with me. And I know you were a heart baby, you were a happy baby. Wakati wote wa uhai wako, gone too soon. Aliandika hivyo kwamba hahitaji negativity, yani hahitaji kufikiriwa mawazo hayo hasi.
Unaona? Yani kwa kufikia hapo. Kuna wengi wao wamechukulia hilo jambo kama ni comedy, unajua yani kwamba ni jambo la funny, lakini nakwambia is not a fun at all, kwa sababu Manunu hakuwa tu mbwa kama ambavyo tunamchukulia kuwa mbwa, lakini alikuwa familia, alikuwa ni sehemu ya familia yake. Kwa hiyo moyo wake unauma sana kwa sababu alimzoea na nafasi yake ni ngumu sana kuzibika. She is irreplaceable. Yani ni kwamba yani irreplaceable, yani ni kwamba nafasi yake ni ngumu sana kuzibika. Hakuna yoyote atakayeweza kuiziba ama kutoa yale maumivu. Alikuwa yani she was a protector, yani kwamba alikuwa ni mlinzi wake, alikuwa ni kama malaika wake hivi, yani guardian angels wa kumlinda. Unaona, alikuwa ni bodyguard wake. Yani anakuambia nitamisi sana baby girl wangu. Yani ule upweke anaofeel ndani, yani kuna namna hauelezeki. Yani hauelezeki kabisa, lakini anachoamini ni kwamba kila kitu kinatokea kwa makusudi, kwa hiyo inabidi tu amshukuru Mungu. Na anasema kwa wale ambao walikuwa wanapata nafasi ya kumfahamu Manunu ama kwa watu ambao walipata nafasi ya kumjua Manunu, yani kuna namna alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Yani kumpata mbwa kama Manunu mwenye tabia kama za Manunu ni ngumu sana, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo, anasema asanteni kwa pole za dhati, lakini hata wale waliomkebei na kumbeza hivyo, yani anawashukuru tu, ila for sure huu msiba kwake ulikuwa ni mzito sana. Unaona, yani ulikuwa ni mzito sana. Kwa hiyo watu wengi sana walikuja hapa kucomment, wenye mapenzi mema wakaendelea kumpa pole. Unaona, waliendelea kumpa pole, wanamwambia pole Wema. Unaona, Juma Lokole akamwambia maskini BFF wangu Manunu. Unaona, yani wengi wakasema, unaona, pole sana love, I'm a pet owner. Unaona, yani kwamba naye pia ni mmiliki wa mbwa, kwa hiyo anaelewa yale mazingira ambayo alikuwa anaishi na mbwa ama maisha fulani hivi, anaelewa yani zile kiatu cha Wema Sepetu, yani anakielewa vizuri sana. Lakini mwingine alicomment akasema afya ya akili ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo huyu akiamini kwamba Wema Sepetu afya yake ya akili haiko sawa ama sijui ni nini kilichomfanya comment hivi, hatuelewi, lakini anasema afya ya akili ni kitu cha muhimu sana. Huyu anasema mimi nakuelewa, nilifiwaga na paka wangu siwezi sahau, nililia sana, yaani alikuwa paka mzuri, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema pole mwaya, si nyumbani tulikuwa na mbwa wa kawaida tu, ila alituzoea. Siku alipogongwa na gari tulilia nyumba nzima, pole. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema watu wamekatwa vichwa huko, nyie mnaomboleza mbwa. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba mimi sio malaika, lakini hayo mapenzi na care Wema Sepetu unayo invest kwa huyo mbwa, ungeadapt walau hata katoto kamoja kituo cha watoto yatima, akakalea kwa mahaba aliyompa hicho kimbwa, angekuwa mbali sana na hizo baraka ambazo Mungu angeziachilia kwake. Yani ameandika hivyo. Kwa kwake kwa mbwa vile anaona kama ni kitu cha ajabu sana. Unaona? Jamani, anyway. Kwa hiyo Wema ametoa pale ya moyoni mwake, lakini watu ndo hivyo. Wengine wanasema kwamba if you get time read this Wema, kwa sisi pet lovers we feel your pain Wema kabisa. I credit for Manunu. I remember kipindi kile we had a dog, she was called the Simba. That dog was alive. Tulikuwa wadogo and that dog died. Yani kuna namna, yani katika akili ya kitoto mimi na my sister na my brother tulimzika, na juu yake we planted a tree kama masihara tu. Tulilia sana, ila we believed that dog was in heaven because she left a special mark to our hearts. Unaona, leo anatoa ushuhuda wake kwamba walikuwa na mbwa hivyo. Kwa hiyo iko hivyo, wengine wanamwambia Mungu akutie nguvu, lakini Wema bana ameamua kusema hivyo, yani kwamba watu walikuwa wanamkejeli, waliokuwa wanamkejeli, waliokuwa wanamsema sema kuhusiana na mbwa wake ni kitu ambacho yeye hamjui tu Manunu alikuwa na nafasi gani kwenye maisha yake, na pengo la Manunu haliwezi kuzibika, hawezi akampata tena mbwa kama yule. Amekaa naye kwa miaka 6 na alikuwa kama mtoto wake. Though wengine wanaona kama ni kitu cha ajabu Wema Sepetu kukaa na mbwa, yani baada ya kuchukua mtoto, kumadapt mtoto, na yeye ni mtu ambaye anahangaika kupata mtoto, kwa nini asichukue mtoto, kwa nini amchukue mbwa? Lakini sababu za Wema kufanya hivyo hana, yani anazijua mwenyewe. Anyway, achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.